Na mtazamaji wangu, happy new month popote pale ulipo, kwa mara nyingine karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, leo hii ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2026, moja ya habari inayozidi kugonga vichwa vya habari ni kutokana na hatua ambayo hivi sasa imeweza kuanzishwa na Watanzania wanaozidi kuishi Marekani na mataifa ya nje, kwani hivi sasa bonge la hashtag ni Rais Mama Samia Suluhu Hassan kufikishwa ICC, na pia imeweza kuchangiwa na mjadala mzito uliokuwa unajadiliwa katika mtandao wa X maarufu kama Twitter hapo awali. Ila kabla niweze kukufahamisha zaidi, mtazamaji wangu, iwapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, ni vyema uweze kuelekea moja kwa moja kwa ukurasa wetu rasmi wa mtandao wa YouTube, uweze kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video zetu kwa makundi mawili ama matatu.
As a Tanzanian, I would like to thank Senator Ted Cruz and Senator Shaheen for standing up for justice. I know you are America first, but you also you are the monitor for the country, for all the countries. Thank you for standing up for us. Thank you for being the voice of the voiceless as we continue to fight for justice in Tanzania, while we have people that have taken upon themselves to take power, not even being elected. We have spoken prior to election. We have stated what we want. We want free election. We want free and fair election. We want justice for all. We want everybody to be free. They have taken TunduLissu and imprisoned him for things that he has not done. Imprisoning somebody that's speaking for justice, it's not fair. We're not standing for that. They have made us weak. They try to make us not talk. They have abducted a lot of us. They have raped a lot of people. They have sodomized a lot of people, killed. We have dead bodies that are coming out of nowhere in the ocean, in rivers. We have people that don't even know where their loved ones are. They've killed a lot of people in October 29th when we were trying to fight for justice. It's okay to fight for justice. It's okay when you go out and say that our country is not safe. It's not a crime to speak what they're doing wrong. But instead of that, they decided to kill us. They decided to shoot us instead of taking us. At least they could have taken us alive and questioned us. No, they decided to kill us so we don't have a voice. These people decided to jump on top of fences, getting to people's houses and kill them. They decided to kill kids who are watching football. They decided to take people, imprison them and kill them. And people that had wounds who went to the hospitals, they decided to kill them too. You couldn't even go to the hospital and say, "I've been shot." We had doctors that could not stand up and say, "No, I will fight for you. I will treat you." They doctors that got scared to even treat people because the police were going and taking people to kill them. We have girls that were raped and they can't even go to a hospital. We have people that committed suicide because they couldn't stand on what happened to them. So we need America and we need all the other countries that can stand up and stand for justice and stand on what is right. All we want is free and fair election. We want to be heard. You cannot take our taxes and then in turn kill us. You cannot take our taxes and in turn sell everything in our country. You cannot take our taxes and enjoy life while we suffer. Enough is enough. As Gen Z, as Tanganyika, we want justice. We want our country back. We want to select who we want. And if we don't want you, if you do anything wrong, we have the right to say no, enough. You need to step away and we take over. We select somebody else. The election that happened, it's not an election. We have video evidence. These idiots had the guts to vote for themselves. And we have video evidence of that. So they can say all they want to say. They can try to sugarcoat all they want to sugarcoat. But the truth is out there. The videos are out there. And they cannot to say that, no, they're the ones that they're the victims. We are the victims. The citizens are the victims. They are assassins. They are murderers. They are rapists. They are pedophiles. And this is going on. It's been going on for years. Enough is enough. We are standing for justice. Not the justice just for me, justice for everybody that stands in that country. Justice for everybody. Please continue to speak for us. Thank you for all that you have done. Continue to stand on justice. It doesn't matter what anybody say. It doesn't matter what they're trying to sugarcoat and say. It doesn't matter what photo ops they try to do. We want to stand for justice and peace for all.
We thank you. Thank you for the bill. It means a lot because now we see they even telling on themselves. They had the guts to say that we stood out with stones. That's why they decided to kill us. Somebody standing up and say that if you stand outside with a stone, the police has the right to shoot you. So all that is evidence. They are criminalizing themselves. So thank you for that. Please continue fighting for us. Please continue standing on justice. Please continue being the monitor of peace and justice for all in the world. And continue looking into China and Tanzania relationship. Please start looking into Tanzania and UAE relationship because they are taking money over there too. Please follow the money everywhere in the world. They are in US too. They got their families in US. They got money tied.
Na mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kusikiliza mjadala huo unaozidi kujadiliwa jinsi gani ambavyo ushirikiano ya Watanzania waliomo katika Jamhuri hii ya Tanzania na wale wenye wako katika mataifa ya kigeni lazima waweze kuonyesha ushirikiano. Ushirikiano huu uko na nia moja dhidi ya uongozi wa CCM unaozidi kuongozwa naye Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Iwapo uongozi huo utaweza kufanya marekebisho yanayozidi kupendekezwa na mamilioni ya Watanzania hivi sasa katika Jamhuri ya Tanzania, basi uongozi huo huenda ukaweza kupewa hata nafasi ya kumaliza miaka 5 ya kikatiba ya kuongoza katika Jamhuri ya Tanzania. Ila kama haitakuwa na mabadiliko yanayozidi kupendekezwa na wananchi wa Tanzania yaweze kufanyika, basi moja kwa moja uongozi huu ni vyema uweze kuondolewa madarakani. Mbinu hii itaweza kuchangia pakubwa kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kupelekwa huko ICC kutokana na swala la utumiaji wa nguvu kupita kiasi lililoweza kushuhudiwa kwa idadi kubwa ya vijana Gen Z waliokuwa wakiandamana na nia ya kupata jamhuri mpya ya Tanzania. Mtazamaji wangu, kwa kweli ushirikiano huu hivi sasa unazidi kugonga vichwa vya habari, wengi wakizidi kukubaliana nao. Mtazamaji wangu, kwa kweli hatua hii inazidi kuweka hofu kubwa kwake Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwani atakuwa yuko hatarini kutolewa madarakani, na mbaya kabisa nafasi yake kama rais wa Jamhuri ya Tanzania haitakuwepo tena. Ataweza kupata adhabu kali kutokana na yote yanayozidi kutokea hivi sasa katika Jamhuri ya Tanzania chini ya uongozi wake, kwani viongozi wakuu wa CCM iwapo hawatafanya marekebisho, basi huenda nao wakaweza kuathirika na movement ambayo imeweza kuanzishwa na idadi kubwa ya wananchi wa Jamhuri ya Tanzania ambao hawapo katika Jamhuri ya Tanzania bali wapo katika mataifa ya kigeni. Movement hii ni dalili tosha inayozidi kuonyesha jinsi ambavyo uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan bado haujaweza kukubalika kikamilifu. Je, mtazamaji wangu, we mtazamo wako ni upi? Tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section, na muhimu kabisa uweze kushare video zetu na pia uweze kusubscribe, like, comment na kushare. Bye bye until the next video.